Klabu ya Yanga Sports Club ilimnunua mchezaji Yusufu Kagoma kutoka Singida Fountain Gate FC kwa thamani ya milioni 30 na mapato ya malipo yao yalikuwa kwa awamu, ambapo klabu hiyo ilifanya malipo kwa wakati na mchezaji huyo ni halali kuwatumikia Young African Sports Club. Hayo yamesemwa leo na mwanasheria wa Yanga Sports Club Patrick Simoni na kubainisha kuwa mpaka sasa Yusufu Kagoma ni mchezaji halali wa Yanga Sports Club. Walimsaini miaka 3 na kumtumia hadi tiketi ya ndege kutoka Kigoma na kuja Dar es Salaam kuungana na timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu huo mwaka 2024 2025. Nitaenda kunukuu, mchezaji Yusufu Kagoma haruhusiwi kucheza timu yoyote kutokana na mkataba wake unasoma timu mbili, hivyo mpaka sasa shauri letu lipo chini ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji mpaka sasa hatujasikilizwa. Patrick Simoni. Mpaka sasa tumewalipa Singida Fountain Gate FC shilingi milioni 60 zikiwa na mchanganuo kwa wachezaji wawili ambao ni Yusuf Kagoma milioni 30 pamoja na fedha za Nickson Kibabage milioni 30 ambazo zilikuwa ni deni. Patrick Simoni. Hayo ni maneno ambayo yamezungumzwa siku hii leo. Hii Yusuf Kagoma mpaka sasa hivi ni mali ya wananchi Yanga, ni mali ya wanajangwani, licha ya kwamba mpaka sasa hivi Yusuf Kagoma katika safari ya wanasimba kwenda huko Libya, naye yupo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wananchi Yanga wanasema huyu ni mchezaji halali wa wananchi Yanga. Ni yapi maoni yako? Je, unadhani huu tata utaisha vipi? Yusuf Kagoma anapenda sana kucheza Simba, lakini wana Yanga bado wanamhitaji kwa sababu mkataba bado unasoma, yeye ni mali halali ya wananchi Yanga. Ni yapi maoni yako? Je, unadhani Yusuf Kagoma inabidi afanye nini? Na licha ya kwamba kiwango chake kimezidi kwa kizuri, wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na Yusuf Kagoma, abaki Simba au arudi Yanga? Ni yapi maoni yako? Tudondoshe komenti yako hapo, tudondoshe maoni yako hapo, nasi tutayapitia. Nikukumbushe kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali.